Katika masuala ya kilimo sasa, na wakulima wenye mashamba madogo wanaendelea kupata mbolea ya bei nafuu iliyosambazwa au inayosambazwa katika maeneo yanayopokea mvua za vuli.
Hata hivyo, kuna wasiwasi kuwa mawakala huenda wakateka shughuli ya usambazaji mbolea hiyo na kuhujumu mpango huo unaolenga kupunguza gharama ya kuzalisha chakula humu nchini.
Bei ya mbolea ilipanda hadi shilingi 7,000 kwa kila mfuko wa kilo 50 mapema mwaka huu kutokana na kile kilichotajwa kuwa vita baina ya Russia na Ukraine ambavyo vilikwamisha usambazaji wa mbolea duniani. Hatua hii imechagiza serikali kupunguza bei ya mbolea ili wakulima waweze kuimudu.
The government has commenced consultations with key actors and stakeholders to ensure quality, affordable and accessible fertilizer that will be available to all farmers across our great nation.
Hapo jana naibu rais Rigathi Gachagua alianzisha msafara wa malori kupeleka mbolea hiyo kwa wakulima wadogo walio katika maeneo yanayopokea mvua za vuli kwa ajili ya shughuli za upanzi. Tayari mbolea hiyo iko kwenye maghala ya halmashauri ya kitaifa ya nafaka na mazao.
Mbolea hapa cereals tunapata kulingana na ile register yako. Tuliregister na Ministry of Agriculture, acreage ikawekwa. Sasa kila mkulima anajulikana ako na eka ngapi na anatakikana kupata mbolea ngapi.
Katika kaunti ya Kisii, mifuko 560 ya mbolea hiyo imewafikia wakulima, huku mifuko mingine 10,000 ikitarajiwa kufika katika eneo hilo wiki ijayo.
Kuna sehemu nyingine nimepanda na kuna sehemu nyingine inahitajika nipande. Tunafurahia sana.
Katika kaunti ya Migori, wakulima wadogo wamefurahia usambazaji wa mbolea ya bei nafuu na kuhimiza serikali kuhusisha mbolea za kurutubisha mimea kama vile CAN na urea.
Kipalilia haya mahindi yetu tuweze kunyunyuzia mbolea ya CN iweze ikatusaidia kuzalisha mahindi mingi ambayo itatusaidia sisi kwa kutumia na kwa kuuza.
Katika kaunti ya Laikipia, wakulima wamesema kuwa mbolea walioipata haitoshi.
Nalimia hapa kwa shamba ya jeshi, niko na eka 4 na nilikuwa nataka mifuko kama 8 hivi.
Kwa hivyo watu ni wengi na patekongania.
Huko Bungoma, wakulima katika eneo la Malaba walisema mbolea hiyo ya bei nafuu haijafika katika eneo hilo.
Kuangalia mbolea ambayo ilisemekana inakuja, lakini tumejaribu kukaa hapa kungojea mbolea mpaka sasa hatujapata.
Serikali atusaidie ili mbolea iweze ikafika mahali hapa.